Ni upendo, kuwa na upendo. Mwanamke na mume sherti waweze kupendana, waweze kupendana, hawezi kuishi pamoja bila upendo. Ina maana kuna miaka mtu anapaswa kuifikia na anajenga unyumba wake kwa kufanya harusi na kutii, lakini misingi ya Mungu, ndipo hiyo harusi inachunga utakaso wa mtu na pia inalinda heshima yake. Ya muda wa leo wakutana hapa ili tuweze kufurahi pamoja na jamaa hizi mbili, sababu ya watoto wao ambao wameheshimisha jamaa zao pia na kanisa la Mungu. Bwana wetu apewe sifa sana, kwa kuwa Mungu aliumba mwanadamu akimpenda sana. Haya yote ni mema ya upendo wa Mungu, yote yanatendwa sababu ya upendo wa Mungu. Hakuna mwanadamu anayejiwezesha isipokuwa wale ambao wamepigana vita vizuri, ambao wanashindana na kushinda hila zote za shetani. Haya basi, katika kumuumba mwanadamu amemwahidia mambo manne ambayo ya nne ndiyo imetukutananisha sote hapa, na kwa mapenzi ya Mungu ameahidia mwanadamu kula na kunywa, kutumia mikono yake kwa kazi, kupumzika hata na kuongezeka. Na sasa nasi pia tumekutana hapa kama kanisa la Mungu tukishiriki pamoja na jamaa hizi mbili. Ni furaha kubwa kabisa tuweze kusifu jina lake.
Amen.
Mimi ambaye nataka kuzungumza nanyi kwa muda mfupi tu ni kwa majina ni Jonathan Amani, kanisa ninaloabudia ni kanisa la Kanzana. Haya basi tuweze kunyenyekea na kuomba. Unastahili sifa Baba yetu uliye juu mbinguni. Asante kwa kuwa umetupatia muda wa kuweza kufurahi pamoja na jamaa hizi, kisha kuona tunda la uvumilivu wa watoto wao na kupigana na ibilisi na kumshinda na kufurahisha jamaa zao mbili hata na kanisa lako. Jina lako lipewe sifa. Umekubali tuweze kuungana hapa sote, tunasihi uongozi wako uwe karibu nasi, neno lako liweze kujenga jamaa ya hawa watoto wako hata na wale ambao wamekwisha kuzijenga kuna muda mrefu. Sote tubarikiwe nawe, tuondoke hapa tumejazwa nawe, tutalisifu jina lako. Endelea kubaki nasi tangu leo hadi mwisho, katika jina la Yesu, amen. Haya basi, muda wetu ni mfupi kama vile ratiba za leo zimetajwa na mwenyekiti. Tutaweza kujifunza neno fupi ambalo linasema, lina kiini kifuatacho. Linasema ni wakati gani harusi inakuwa takatifu. Ni jambo ambalo kila mmoja nitataka aweze kulirudiana kichwani mwake, jambo ambalo ni fupi tu. Tutasoma maandiko kwa machache, lakini tukizingatia kwamba ni wakati gani harusi inakuwa takatifu. Tutafungua Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24. Wasomaji tayari wamekwisha kutambua nini tunataka kusoma hapo. Haya basi, maandiko inasema hivi: kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Ni hapo tu. Kwa hiyo mwanaume ataachana na baba yake hata na mama yake na kuambatana na mke wake ili wawe mwili mmoja. Tayari tumeunganika hapa pamoja na jamaa mbili ambazo zimekuwa na watoto ambao wametii amri za Mungu na kumheshimisha Mungu, na sasa wametimiza andiko hili ambaye inasema kwamba mwanaume sherti amwache baba yake na mama yake. Maandiko yamesema ya kwamba mume sherti awaache wazazi wake.
Sababu haikusemeka hapa kwamba mke atawaacha wazazi, sababu unaona nyinyi wenyewe kwamba msichana amekwisha kuwaacha wazazi wake. Ndio maana Roho haikuandika hapa ya kwamba mke naye atawaacha wazazi. Tayari anapoondoka kwao na Roho iliweza kutafsiri haya maneno katika kitabu kile, inasema hivi: Dieu célèbre le premier mariage. Mungu mwenyewe ndiye aliweza kushiriki harusi ya kwanza duniani. Mungu mwenyewe ndiye alikuwa wa kwanza kuunganisha mume na mke. C'est Dieu qui célébra le premier mariage. Mungu mwenyewe ndiye aliweza kusherekea harusi ya kwanza duniani. Cette institution a ainsi pour fondateur le créateur de l'univers. Hii msingi imejengwa na Mungu mwenyewe. Que le mariage soit respecté. Sherti ndoa iweze kuheshimika, harusi iweze kuheshimiwa. C'est l'un des premiers dons qu'Adam emporta avec lui lorsque, après sa chute, il franchit les portes du paradis. Harusi ndiyo ya kwanza ambayo Adamu kisha kuasi aliweza kuondosha ndani ya shamba la Edeni, akaenda pamoja na mke wake. Hakuna kitu kingine alichokiondoa katika Edeni. Na hii baraka Mungu ndiye ameipatia mwanadamu. Katika kitabu hiki wanaeleza ya kwamba quand les principes divins sont respectés, wakati misingi ya mbinguni inaheshimiwa, le mariage est un bienfait. Wakati watu wanaheshimia misingi ambayo Mungu ameiweka, wanaheshimu sheria za Mungu, aseme ndoa, yaani harusi, inakuwa baraka. Harusi inakuwa baraka wakati wapendanao, wakati jamaa imetii amri za Mungu na misingi ya imani. Chini kitabu kinaeleza ya kwamba il est la sauvegarde de la pureté et du bonheur de l'homme. Harusi ndiyo inachunga utakaso hata na heshima ya mtu. Aseme harusi inatia utakaso, inalinda utakaso hata na heshima ya nani? Ya mtu. Ina maana kuna miaka mtu anapaswa kuifikia na anajenga unyumba wake kwa kufanya harusi na kutii lakini misingi ya Mungu, ndipo hiyo harusi inachunga utakaso wa mtu na pia inalinda heshima yake. Katika kitabu hiki kwenye ukurasa wa 26, page 26, Foyer Chrétien, paragrafu ya pili inasema: Le Christ a honoré le mariage en le prenant comme symbole de son union avec les rachetés. Kristo naye pia alipokuwa duniani aliheshimu harusi, akaionyesha kama alama inayodhihirisha umoja wa Yesu hata na watakaokombolewa. Katika nyimbo ambazo waimbaji wametuimbia, wametuonesha jinsi harusi ni nzuri. Mafundisho yamepita mengi katika nyimbo hizi tatu ambazo zimepita. Wasikilizaji wapendwa, hatutawakula muda, lakini andiko inasema hivi: Il est l'époux. Yesu ndiye bwana harusi. L'épouse, c'est l'église qu'il s'est choisie et à laquelle il dit. Na bibi harusi ni kanisa lake ambalo amelichagua, ambalo Yesu mwenyewe analiambia hivi: Tu es toute belle, mon ami, et il n'y a point en toi de défaut. Wewe ni mrembo kabisa, ndani yako hakuna takataka yoyote. Hivyo ndivyo Yesu analiambia kanisa. Vile kijana anaungana na msichana, vile msichana anavaa nguo nzuri za kuangaa na wanaomsindikiza, ni hivyo hivyo na Yesu analiangalia kanisa na kulipenda na kuliambia kwamba ni nzuri na ndani ya kanisa hamuna takataka yoyote. Haya basi, katika kitabu cha Mezali 24 kwenye sura yake ya 3, Biblia inasema hivi. Mezali 24 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Nyumba inajengwa kwa nini? Kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Ina maana gani? Hii hekima inayotajwa hapa si hiyo akili ambayo wanaenda kujifunza shuleni, sababu hakuna aliyeingia kwenye shule la kuishi na mke nyumbani ili aweze kuondoka akiwa ana cheti cha kumwezesha kuishi maisha ya jamaa. Hakuna. Lakini hekima ndiyo inajenga unyumba. Na hii hekima inayotajwa mtaisoma katika kitabu cha Ayubu 28 mstari wa 28. Hapo ni kumtii Mungu, na mtu ambaye ni Mkristo anayemtii Mungu ndiye anayeweza kujenga hata unyumba wake. Na hapa sasa maandiko matakatifu inatuonesha katika Zaburi 128. Hapo wanatuonesha jinsi mtu ambaye anamheshimu Mungu anabarikiwa hata katika nyumba yake. Kwanza, mke wake anakuwa kama mzabibu unaozaa matunda yake kila wakati, na watoto wake wanakuwa miti ya elayo inayozunguka meza yake. Wasomaji, hapa ndipo inaandikwa vile mwenye hekima ile ya kumheshimu Mungu ndiyo inajenga unyumba. Hivi kijana na msichana kama hawamheshimu Mungu, haiwezekani waweze kujenga unyumba wao uwe unyumba wa raha na amani hata na salama. Haiwezekani, isipokuwa wamekubali kuwa Wakristo kama vile walivyoanza na kupigana vita vya ujanani na kufika siku ya leo. Si kila mtu anayeweza kufanya jambo hili, sababu wengi wanapita njia panya na kufanya mambo yao ambayo imekuwa najisi mbele ya macho ya Mungu. Lakini wamevumilia muda mrefu, wamepigana vita. Si kusema kwamba shetani hakuwajaribu, bali kuambatana na Mungu na kumpenda na kuheshimisha jamaa yao hata na kanisa la Mungu. Wamekubali tuweze siku ya leo tarehe hii kuikala sote pamoja tukifurahi pamoja na jamaa hizi mbili. Haya basi, katika kitabu kilisema ya kwamba kwa ufahamu huthibitika. Huu ufahamu ndiyo inayowezesha mume na mke kuishi pamoja katika usalama na amani ndani ya jamaa. Hivi ili watu waweze kuishi vizuri, sherti wafahamiane. Walikuwa wakifahamiana, lakini sasa wanakwenda kujuana zaidi. Tutasoma katika kitabu cha Shauri Maonyo kwa Kanisa kwenye ukurasa wa 268 katika kitabu hiki kidogo inasema kitabu hiki: mon cher frère et ma sœur et ma chère sœur, ndugu mpenzi na dada mpenzi, vous venez de vous unir pour la vie. Leo mumeungana kwa maisha yenu, munaenda kuishi maisha yenu pamoja, mumeungana ili muweze kuishi pamoja. Votre apprentissage de la vie conjugale commence. Leo mumeanza kujifunza maisha ya unyumba. Leo ndio siku yao ya kwanza ya kuanza kujifunza maisha ya nini? Ya unyumba. Jambo la kufuata inasema, la première année est une année pendant laquelle mari et femme apprennent à connaître leurs différents traits de caractère, comme un enfant apprend ses leçons à l'école. Mwaka wa kwanza ndio mwaka wa kuweza kujifunza tabia za kila mmoja. Mnaenda kujifunza tabia za kila mmoja, kila mtu ajue tabia za mwenzake, kama vile mtoto anavyoanza shule lake kwenye anapoanza shule la msingi. Mtoto hawezi kuingia ndani ya shule leo leo arudi akijua kuandika herufi ya sauti ya kwanza, haiwezekani. Labda anaweza kuja Siku ya kwanza nyinyi mliosomesha watoto, amejaza kae yake yote maandiko, anarudi. Mzazi hawezi kumudécourager, hawezi kumdharau, sababu yeye ndiyo anaingia kwenye shule. Na hasa kitabu kinatuambia kwamba mwaka wa kwanza, mnaanza mwaka wa kwanza wa kuweza kujifunza tabia za kila mmoja baadhi yenu. Ndiyo maana ufahamu ndiyo utawawezesha kudhibiti unyumba wenu. Ne permettez pas qu'il passe. Ne permettez pas qu'il s'y passe des événements qui gâtent votre bonheur futur. Katika unyumba wenu msikubali kuonekane matendo ambayo yataharibu heshima yenu. Hivyo ndivyo kitabu kinaeleza. Katika kitabu hiki inasema ya kwamba msikubali kisha kujifunza na kujuana matendo ya kila mmoja, tabia za kila mmoja. Msikubali kusionekane kitu chochote ambacho kitaharibu heshima yenu, sababu imesemeka ya kwamba wakati watu wanaheshimu misingi ya mbinguni, wanaheshimu amri za Mungu, wanakubali kuwa Wakristo, aseme harusi inakuwa baraka, haikuwe laana. Sababu gani? Kuna wengi wanaoungana, baada ya siku kidogo tu unawakuta tayari wamekwisha kutengana. Shetani anawapiganisha. Ndiyo maana kwa kila jambo inabidi nyote wawili muweze kutii misingi ya mbinguni, yaani amri za Mungu. Haya basi, tunataka kupiga kazi na kufikia mwisho wa fundisho letu. Hatuna muda mrefu na muda wetu unakimbia sana. Tutasoma kitabu kimoja ambacho kinaitwa Guide Pratique d'Education Familiale. Lakini tukitanguliza kwanza na fungu hili katika Biblia, Zaburi 45 ni fungu la mwisho, nataka nilisome. Wapendwa, wale ambao wamekwisha kujenga unyumba, wanamaliza miaka nyingi, wana watoto wakubwa na wadogo, na wengine pia wanaingia kwenye harakati za uchumba na kufanya siku moja nao labda wapate kufanya ndoa na kuweza harusi yao tuweze kuishiriki. Mtasikia haya maneno nyote, hata na sisi ambao tumekwisha kujenga unyumba wetu. Biblia inasema hivi kwenye Zaburi 45 mstari wa 10 inasema hivi: sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Haya maneno yanaambiwa wote wenye kukaa hapa. Ukiwa binti, haya maneno yanakuhusu. Sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Katika kitabu hiki nataka yeyote ambaye ameujenga unyumba, kitabu kile ni cha Guide Pratique d'Education Familiale, kwenye ukurasa page 66. Kwenye kitabu kile nataka kila yeyote ambaye anakaa hapa aweze kushikilia haya maneno. Tunataka kuzungumza mambo ambayo hayamfurahishe mume na mengine ambayo hayamfurahishe mke, na mambo mengine ambayo ni mashauri ya kuwezesha watu wote kujenga familia au kuwa na upendo ambayo itadumu katika unyumba wao. Haya basi, tunaenda moja kwa moja. Tutaanzia kwa wanaume. Tazama, wanaume wote wameumba sawasawa, awe tajiri, awe maskini, awe mrefu, awe mfupi, mwembamba, mnene, mweusi, mwekunda, wanaume wote wana tabia hizi. Ona mambo ambayo wanaume wanataka. Shida ni kwa sababu moja tu, kuna shida tunapozungumza mambo ya waume, wanawake ndio wanasikia. Tunapozungumza mambo ya wanawake, wanaume ndio wanasikia. Lakini haya nitawasihi kila mmoja aweze kuzingatia, ajue mambo yanayomhusu, ayatende, ili tafute amani na usalama katika jamaa zetu. Haya basi, msikilize pamoja nami. Inasema mambo yasiyowafurahisha waume.
Kila mwanaume mwenye kuwa hapa, sikia mambo haya. Lakini mwanamke ili aweze kumfurahisha mume wake. Mwanaume hapendaki hivi vinafuata hapa. Ni mambo matatu na mengine mengi ambayo hatutazungumza sababu ya muda wetu mfupi. Haya inasema mwanaume, jambo la kwanza ambao halifurahie ni kurudi nyumbani anakuta mambo yasiyofurahisha. Mume anaporudi nyumbani anakuta nyumbani kuna mambo yasiyomfurahisha. Kila mwanaume mwenye kwa hapa hili linamchukiza. Na mfano unaweza fika nyumbani mwanaume afurahi yake, afike kunyumba, ulete chakula na mashida kumeza. Hiyo ni siri kitabu kimetuvumbulia hapa, tusiweze kukifanya ili jamaa zetu ziweze kupata usalama na raha na amani. Jambo la pili ambalo halimfurahishi mume, kukosa usafi nyumbani. Wanaume wote wanapenda usafi nyumbani. Uwe unakuwa katika nyumba nzuri, uwe unakuwa katika nyumba ya majani, mwanaume yote mwenye kukaa hapa anapenda usafi. Ndiyo maana msichana kakaa bila kufanya usafi, bila kujichunguza, anaamka asubuhi anaenda barabarani, sokoni, bila kujiangalia kwenye kioo, yule msika wanaweza kuona kwamba ana kichaa. Lakini sababu ya usafi, na wanaume wanapenda usafi, ndiyo maana watu wa jinsia ya kike ndio wanafanya usafi zaidi, na mume yote mwenye kukaa hapa anapenda usafi. Jambo la tatu, kila mwanaume anachukizwa na haya mambo, kulipa deni asizozijua. Kila mwanaume anachukizwa na kulipa deni ambayo haijue. Haya yanahusu wale ambao wanajenga hata na wale ambao wameijenga leo. Jambo la nne, mwanaume anachukia hili, kutapanya mali yake aliyosumbukia, gaspillage. Wanaume wanachukia sana kitu yenyewe wanaita gaspillage. Na waza wote mnanifuata vizuri, gaspillage ni nini? Kutapanya. Unapotapanya mali ya mume ambayo ameisumbukia, mwanaume anachukizwa. Jambo lingine ambalo linamchukiza mume ni kuona watoto wakiwa na njaa, chakula kikiwa nyumbani. Kila mwanaume anasumbukia jamaa lake na anatumika kwa ajili ya furaha na raha ya jamaa yake. Anapoona watoto wake wakifa na njaa na chakula kiko nyumbani, wewe mke mkuwa mdhaifu, umeshindwa kupikia watoto, mwanaume huchukizwa na haya mambo. Tunaendelea basi, nitawaambia kwamba muda wetu ni mfupi, hatutakawa mbele zenu. Haya na mengine mengi ambayo hatuyataji, nanyi pia ni watu wazima, mnajua haya hayafurahishe wanaume wote wenye kuwa hapo na wengine watu sikia pembeni. Mke naye pia ana mambo ambayo anayachukia, sharti wanaume waweze kuyazingatia, na tunatafuta jamaa ambayo itakaa kwa usalama, amani na raha, ambayo itakuwa mbingu ndogo. Hapa inasema hivi, mke anataka haya mambo, anachukizwa na haya mambo. Samahani, mke unapomuonesha kwamba, kumuonesha kama haumpendi na haumjali, inamchukiza. Kila mwanamke anataka kupendewa na anataka umuoneshe kwamba unampenda. Wamama anasema oh, ile ni kweli kabisa. Kila mwanamke anapenda apendwe na aoneshwe na wengine wa pembeni, wa jirani, waone kwamba kabisa huyo mama anapendwa. Haya basi, ndio maana si mara mingi utamwona mume amevaa nguo nyipya ambayo anaweza kuivaa siku ya Sabato na anaenda sokoni, lakini mke anaweza kuvaa nguo ya kubeba kwenye sherehe ya Sabato, kwenye mkutano au kwenye harusi, anaingia sokoni na hiyo nguo, sababu anapenda kuonesha watu kwamba ana mume anayempenda, na sharti mume amuoneshe kwamba anampenda, na mke asipooneshwa haya anachukizwa sana. Jambo la pili, mwanamke anachukizwa anapoona kuwa hana neno juu ya mali ambayo ameichangia na mume wake.
Na kuishi nyumbani kama mfanyakazi au mgeni nyumbani. Hayo mwanamke yanamchukiza anapokaa ndani ya nyumba, sababu tunasema ni wakati gani harusi inakuwa takatifu? Wakati wote wanaheshimu misingi ya mbinguni, yaani wanatii amri za Mungu. Wanaotii amri za Mungu sawa sawa na vile Yesu anapenda kanisa lake na aliweza kutoa mwili wake sababu ya hilo kanisa, ni vile vile mume naye anajitolea mke wake, sababu kumpenda mke wake ni kujitendea mema zaidi na kuleta raha nyumbani kwake. Jambo lingine, mwanamke anapokaa kama mgeni nyumbani, hata kuwa na neno kwenye mali ya nyumba yake, hiyo nayo inamchukiza. Waume muweze kusikia hayo, kusema makosa yake hadharani, hilo jambo nalo haliwezi kumfurahisha mke. Unapothubutu kusema makosa ya mke wako hadharani, unamwanika nje, yale yanamchukiza kabisa. Ukafanya ile inamchukiza. Na sisi ambao ni Wakristo tukitaka amani na usalama ndani ya jamaa, hatuwezi kufanya jambo hili, sababu mashauri tumepewa mengi katika maandiko ambayo yanatuonesha jinsi ya kujenga unyumba wetu wenye raha na usalama. Jambo la nne inasema kudharau aliyoyafanya vibaya bila kumkosoa au kumpa shauri. Mwanamke anaweza kosea. Imesemeka katika maandiko kwamba ni chombo kidhaifu, hana uwezo moja na mwanaume. Mwanaume ndo kichwa, na sasa kichwa kinapogonjwa, kichwa kikagonjwa, utayaona kwenye kiwiliwili chake. Vile vile mume ni kichwa, mke naye ndio kiwiliwili. Ni vile vile sasa mwanaume anapoona mke wake amekosea, sababu wanawake wanakosea, wanamke wanakosea, ni wanadamu, na wewe mume unaweza kukosea mke wako. Anapokosea anachukizwa, anapofanya mambo vibaya, lakini wewe unamdharau tu, hautamkosoa ili aweze kusahihisha mambo vizuri. Haya yanachukiza nani? Mwanamke. Basi mashauri kidogo ya kuweza kusaidia watu ili jamaa ziweze kudumu katika amani, ziweze kuwa na usalama, ziweze kuwa mbingu ndogo. Haya mambo ambayo tunataka kuyasoma ya mwisho yatasaidia kila mmoja ambaye anajenga nyumba yake, na hawa ndugu ambao wameungana leo, hata na wale ambao wanatarajia kuweza kuyasikia vizuri na kukosoa ama kusahihisha yale ambayo tumeharibu manyumbani kwetu. Mashauri ambayo tunapewa ili unyumba wetu udumu ndio haya. Ya kwanza ni masikilizano. Je, watu wanaweza kutembea pamoja pasipo kupatana? Sherti watu waweze kusikilizana kwa kila jambo. Katika kitabu kimoja ambacho sitakisoma inasema kwamba wanaume wanapaswa kuwapenda wake wao. Pia chini nasema ili maombi yao isifanye nini? Isizuiliwe. Ina maana kwamba wewe mume unaweza kosana na mke wako, unapoomba Mungu atasikia maombi yako na mipango yako hautaifikia, sababu haumheshimu mke wako, umemkamata kama chombo, umemdharau, haumpatie heshima yake na kumwonyesha kama unampenda. Lakini sasa kunapaswa kuwa masikilizano ndani ya jamaa ili unyumba udumu. Jambo lingine, shauri ambalo tunapewa ni kuwa na umoja ndani ya jamaa. Kuwa na nini? Tukuwe na umoja. Vile vile umoja ambayo Yesu mwenyewe anasema kwamba umoja wa bibi harusi na bwana harusi ndio unaodhihirisha umoja wa kanisa lake pamoja na yeye mwenyewe. Ni hivyo hivyo mume na mke wanapaswa kuwa katika umoja. Jambo la tatu ni kuchangia mawazo. Kuchangia nini? Hapo ndo wakati watu wengi hawazungumzi kiasi ya kwamba hata na kukaa kwenye meza moja wakikula chakula inakuwa gumu zaidi. Katika mila hizo za kipagani hapo zamani, aseme mwanamke hawezi kukaa kwenye meza moja na mume, kwenye wapagani ambapo hawezi kaa kwenye meza na kula pamoja na mume, anakaa kwenye mlango hapo chini. Na wengine pia wameweka wanawake kwenye utumwa, wanapiga magoti Kama ni maji anatumia, atakapomaliza kutumia maji ndipo mwanamke anaondoa magoti yake hapo chini. Hiyo ni utumwa ambao Yesu amekuja na kuiondoa. Sisi ni Wakristo, hatuko namna vile. Lakini jambo la kuzingatia ni kwamba tunapaswa kuwa tunachangia mawazo ndani ya jamaa zetu ili unyumba ufanye nini? Udumu. Jambo la nne ni upendo. Kuwa na upendo. Mwanamke na mume sharti waweze kupendana. Waweze kupendana, hawezi kuishi pamoja bila upendo. Jambo la tano nasema kuchangia maisha. Kuchangia nini? Maisha. Watu wanaochangia maisha, mateso ya mmoja ndiyo mateso ya mwingine. Furaha ya mmoja ndiyo furaha ya mwingine. Hakuna ambaye anaomba na kufurahia kihombo cha mwingine, na hakuna ambaye anafurahia mateso ya mwingine, bali sababu wanachangia maisha, kila mmoja anapigania heshima ya mwenzake. Jambo la kufuata nasema kuwa na mwelekeo mmoja na malezi ya watoto, Watu wanaungana wakiwa wakipendana, lakini niwaambie ya kwamba upendo ambao wapendanao wanakuwa nao katika miaka yao ya kwanza huwa inaenda ikipungua, sababu watoto nao fanya nini? Wanaongezeka. Nina maana gani? Mtoto amezaliwa leo, labda mwingine amekuja nyuma ya mwaka, mwingine nyuma ya mwaka, mwingine nyuma ya mwaka. Hao watoto wengi ambao wamekuwa wengi wanaenda wakipunguza. Jinsi vile msika alikuwa akijali sana mume wake, ndivyo anaenda akipunguza, sababu amepata pia wengine ambao atawajali. Ndio maana wakati upendo unapungua ule wa ujeni, wakati wangali wajeni, ile miaka ya kwanza kwanza, wakati ile inapunguka, wapendwa, mjue kwamba ufahamu ndio unatuwezesha kudhibiti unyumba. Sharti watu waweze kufahamu kwamba yule upendo wanao katika hii miaka ya kwanza kwanza haitaendelea kudumu. Niwaambie ya kwamba hata na usafi ambao mnao leo mkiwa wajeni, ile usafi inaweza ile inafanya nini? Inapungua. Kusipo kujua ile, unaweza kubomoa unyumba wako. Lakini sasa ifo tukue na mwelekeo mmoja na malezi moja ya watoto. Watoto wasiwe wa baba ili mama asikuwe na neno. Watoto wasijiunge na mama ili kupinganisha baba. Usalama uonekane kwa ngambo yote na wote waweze kuwa na neno moja kwa watoto. Kunapokuwa kuonekana matengano, mmoja anasema hivi, mwingine anasema haya, tayari watoto wanawachunguza na kusema kumbe tukielekea kwenye upande huu tutapiganisha upande mwingine na tayari tutakuwa tumejinyakulia ushindi. Shetani ndipo anapata wakati katika jamaa, lakini jamaa za Kikristo si hivyo. Jambo la kufuata nasema hivi, kuchangia heshima. Watu wanapaswa kuchangia heshima katika maisha yao. Jambo la mwisho la kuzingatia ni kwamba kusaidiana matatizo ya maisha. Watu wanapaswa kusaidiana nini? Matatizo ya maisha. Kweli tumo katika baragumu ya saba, siku za mwisho. Mtasoma katika Mika 2 mstari wa 7, hapo kunaelezeka jinsi jamaa za siku hizi za mwisho zinajengwa. Na haya basi, hapo ndo nafasi ambapo Yesu mwenyewe alipoyaona akasema, tangu leo watatu hawataelewana na wawili katika jamaa, na wawili hawataelewana na watatu katika nini? Jamaa. Ndiyo maana siku za leo kujenga unyumba isiyojengwa na kutii amri za Mungu kabisa, hiyo jamaa hatutapata washiriki wazuri, hatutapata watoto wazuri, bali aseme kitabu kinaeleza kwamba ni kueneza mistari ya watu ambao wataingia kwenye upande wa shetani na kupiganisha utawala wa Mungu. Ndiyo maana kusaidiana matatizo ya maisha ni ya msingi kwetu. Na haya basi tujikomeshea kwenye andiko lile la Zaburi 15 mstari wa 10 ambalo kila mmoja anapaswa kulizingatia ni haya. Inasema ya kwamba sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Chini nasema ya kwamba naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye Bwana wako, nawe msujudie. Haya basi ni mambo machache ambayo Mungu ameandaa tuweze kuyazungumzia.
Lakini jamaa inayojengwa siku za leo inapigana na vita vikali. Shetani yuko macho na muda wake ni mfupi. Ndiyo maana tuwashukuru kwanza vijana wetu ambao wameheshimisha jamaa zao mbili, pia na kanisa la Mungu. Mungu atuwezeshe sote kuwa na jamaa ambazo zinakuwa mbingu ndogo hapa duniani. Raha na furaha ya mbingu tuanze kuionja katika jamaa zetu. Wapendwa ambao wameungana leo, Mungu awajengee, awawezeshe kufanya yote, watii amri za Mungu, ndiyo ambayo itawawezesha kupigana vita vinavyobaki. Wajifunze tabia za kila mmoja, wasitengane na mapenzi ya Mungu. Mungu sote atuwezeshe na atubariki katika jina la Yesu, amen.